Swali hili naliuliza leo kwa mara ya pili. Niliuliza kwa mara ya kwanza mwaka 2016 na serikali kweli ni sikivu, ilifanya ukarabati mdogo 2016 2017, lakini hata hivyo ukarabati huo haukumaliza tatizo kwa sababu bado maji taka yanachirizika kutoka gerezani kwenda kwenye makazi ya watu, na ni hatari zaidi kwa kipindi hiki cha mvua ambayo maeneo haya mengi sasa hivi yamefurika na maji ya mvua. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ya kutokeza magonjwa ya mlipuko. Je, serikali iko tayari sasa kama hatuwezi kujenga mashimo ya kutosha, basi tuzibe zile njia zisitiririshe maji kwenda kwenye makazi ya wananchi? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, gereza hili ni gereza VIP, ni gereza ambalo limejengwa kwa upekee sana ukifananisha na magereza mengine, ndio maana huhifadhiwa watu maarufu au wenye kesi kubwa kubwa. Je, serikali haioni haja sasa ya kulitazama gereza hili kwa jicho lingine ili itenge fedha za kutosha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa gereza lote kwa pamoja?
Napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mtolea, mbunge wa Temeke, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze wakati yule alipoleta hoja yake ya changamoto ya gereza hili, na yeye ameona ungwana kuipongeza serikali kwa kutilia maanani yale ambayo alieleza hapa bungeni tukafanya kazi. Nimehakikishie kwamba kama ambavyo tumefanya kipindi kile na haya ambayo ameyazungumza sasa hivi na yenyewe nayo tutayachukua ili tuweze kufanya kazi.